Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuza ikawakondolia wote.
Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu.
Another one.
There is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion?
Another one.
Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7. Ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge.
Another one.
Kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo, na tumemwambia hiyo Nithi Bridge we will build a modern bridge there.
Another one.
Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imelete maafa makubwa katika taifa letu la Kenya. Imetusumbua kwa miaka mingi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge.
Ruto lies all the time. And all the time.
Mwisho juu ya
So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi mahali my deputy anatoka kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings. And they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan.
Juzi amesema hiyo bridge ati inataka 50 billion. Ni uongo. Hii barabara ya Thika Highway, Super Highway kutoka Nairobi mpaka Kenol ilitumia 33 billion. Sasa hiyo kadaraja hii ya Nithi, Bwana Martin, kusema ati nataka bilioni 50, si ni kuwadaa Wameru na watu ya Kenya?
Mliniambia mahali tutakosania na nyinyi ni hii Nithi Bridge. Si mliniambia hivyo? Mliniambia hii, tengeneza hii Nithi Bridge ama tutakosana. Na nilisikia. So hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Mnanisikia? Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7.
My friend, my friend.
Ni pesa nyingi. Lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. Na hiyo bridge inatangazwa kesho. Inatangazwa lini? Mkiona, mkifuatilia katika vyombo vya habari ama ile procurement, we are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika. Ako kwa hapo.
Na tumemwambia hiyo Nithi Bridge, we will build a modern bridge there. Eh? Najua saa zingine ni mzuri kuwa na msaidizi mwenye amesoma kukuliko. So wakati waliniletea design hii nika approve, lakini nikamwambia pelekeni kwa DP aende profesa mwenyewe asahihishe sasa. Vile vile kwa mapenzi ya Mungu, either end of this year or early next year, tunataka kuanzisha dual carriageway ya kutoka hapo Makutano mpaka Maua. Si ndio? Ama mnatakaje? Eh? Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imeleta maafa makubwa katika taifa letu la Kenya. Imetusumbua kwa miaka mingi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge.
Hii Nithi Bridge imezungumziwa miaka nyingi, lakini mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka Nithi, sasa we have the engineering design.
Wale watu ya kiherehere ya Nithi Bridge ilianza kuua watu 2022. Ndasha huyu yambirie kura antu 1985 when the Thuci Nkubu Road was completed. Tukalilia Moi for 17 years between 1985 and 2002. It was not built. Hakuna mtu aliambia Moi one term. Alienda when he chose to go. Yes, when he decided to go, that's when he went to. Kibaki akakuja, one of our own, a very good person. We had very senior people from this region in his government whom he used to listen to. For 10 years, that bridge was not done. People were dying there. Kwanza big buses zilikuwa zinaingia hapo Tofiki, inaingia Kamba, inaingia sijui nini. Si ni kweli? Miaka 10 ya Kibaki hakuna mtu aliyesema Kibaki one term. Antu wabagekuya. Uhuru akakuja. Mimi Kareke tulikuwa matanboy wa serikali ya Uhuru Kenyatta. We were spanner boys hapo. Tukigeria inge kumushughulikira kenda shughulikira antu betu. For 10 years we cried, people were dying there. Uhuru akamaliza ako retire. Sasa hii kisirani ya William Ruto ati oh, this is the third year, oh, sijui we were told this. So the bridge will be done, not because of demonstrations, but because the bridge has to be done and we are able to do the bridge. Iko daraja imetusumbua hapa, inaitwa Nithi Bridge. Na hii daraja haijaanza kuleta maafa jana ama 2022. Hata wakati wa mzee Kibaki, hata Moi, watu walikuwa wanakufa tu hapo. Tumelia, watu ya sehemu hii, tumelia tukachoka. President Kibaki miaka 10 tulikuwa tunaomba ajenge, haikuwezekana kwa sababu pesa ile inahitajikana haikupatikana siku hiyo. Rais Uhuru akakuja 10 years tukamlilia, haikuwezekana. Sasa hiyo daraja Mungu ametujalia. Rais Ruto amepata 7 billion ile ambayo itajenga ile daraja.
Mambo ya Nithi Bridge, it is true. Tuliahidi. I have called the PS, ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru. Emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Na hiyo bridge inasaidia watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, watu ya Embu and all of us. Now we have lost very many lives
Kwa hiyo area. So that is something ambaye mimi mwenyewe nitafuatilia.
Hii Nithi Bridge sio ati imeanza kuua watu jana. Si Nithi Bridge ilikuwa inaua watu wakati wa Kibaki? Si watu walikuwa wanakufa wakati wa Uhuru? Si ilianza huko zamani? Sasa hii miaka miwili mitatu ya William Ruto, mbona hamkuandamania Uhuru Kenyatta kwa kutojenga hiyo daraja for 10 years? Eh? So I know we committed to build it. I know we had said 6 months. We found it was not realizable. But I am happy today, this week, hii wiki cabinet ilikuwa Tuesday, the first 1 billion shillings ya Nithi Bridge imepatikana. Na mimi mwenyewe before the end of the year, mimi ndio nitakuja na contractor hapo. Yes. Mimi ndio nitaleta hapo. Yes. Mimi nitakuja hapo hiyo bridge, mimi nitakuja kusimama hapo niulize wapi wale walikuwa wanaongea.
The question from Mwenda Gataya on Nithi Bridge. Let me confirm, honorable members, that this Nithi Bridge, which has been a cause of pain and deaths in that particular region between Meru and Nithi, Tharaka Nithi County, is been designed. We are just finishing the design. We are paying a lot of attention to this, Honorable Speaker, honorable members. The Deputy President would be going to inspect works that are due to start in earnest on this particular bridge. We've designed a bridge which is 900 meters long, a straight bridge, and 100 meters high. The bridge is being checked for the various design details and integrity before we can approve and start construction. We've already procured a contractor. The bridge is funded and groundbreaking will be done in due course as soon as we sign off the design. And I think the contractor has started mobilizing to site. So Nithi Bridge, a 900-meter long bridge, straight bridge, and 100 meters high, will be a design masterpiece that will be starting construction in earnest in due course.
As you are approaching, there is nothing much. You cannot even suspect that kuna kitu ina happen hapa. So from this side, unaniona, the bridge is down there, and ukiteremka hapa, nothing special, nothing big. You may even wonder how these accidents do happen. Ukiapproach the bridge, hakuna kitu kubwa. There is nothing that big that you can notice. It just looks like a normal bridge. And then I decided sasa niende from that other side. Wacha hii side nimekuja, I go from that other side, we see how it is. Nasikiaga ile side ingine ndo accident mingi will happen, so let us go to the other side, alafu tukuje kwa bridge. Now I'm coming from the Meru side. Ile side nilikuwa nimetoka ni ya kutoka Embu. So as you approach, this side is very very steep. Kama unavyoona hapa katikati there is a barrier. On that other side there is a climbing lane. This means that magari like the heavy cars, they have to use the other lane, na zile zinaenda mbio mbio this other lane. As you approach the bridge, you will notice that most cars zinaenda at a very low speed, 20 kilometers per hour. Here I'm doing around 20, and this side is very very steep. Unakanyaga two brakes all through, and according to statistics, accident mingi zime happen from this side. Now comes the bridge itself, and guys, oh my god, hapa gari ikianguka huwezi baki. I hope you can be able to see from the bridge to huko chini. And this is where most cars huwa zinagonga hii barrier, zinaingia huko chini. Ama gari yenye imetoka from the Meru side, it collides, mingi huwa zinakosa brakes, ina collide na the car coming from the Embu side. Once they collide, zinaanguka huko chini.
Hapa tumepata dereva mzuri sana. Hapa ni Nithi. Huyu dereva ameona karibu, badala ya kuangusha gari Nithi, amekuja akaigusa hapa na akaokoa. Amefanya kitu ya ajabu sana sana. Ameokoa watoto wale wote walikuwa hapa wangeanguka Nithi, lakini sasa akaiokoa ikapita hapa, ikaingia mpaka hapa kwa barabara. Haya, amefanya kazi smart sana. Hey, this is wonderful. This is wonderful. Wametoka wakiwa wote sawa.
Hakuna mtu ametoka akiwa ameguswa, na watoto wametoka wakiwa sawa. Ndio hao wote. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Amefanya kazi smart sana.